الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد الصادق الأمين، وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، وعلى صحابته الغر الميامين، وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد في النبيين، وصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد في المرسلين، وصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين، وصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد من يومنا هذا إلى يوم الدين، وصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد حتى ترث الأرض ومن عليها وأنت خير الوارثين، وصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة وسلاما دائمين بدوام الله رب العالمين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين جل جلاله، وقوله الحق المبين بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وداود وسليمان إذ يحكمان في الحرث إذ نفشت فيه غنم القوم وكنا لحكمهم شاهدين، ففهمناها سليمان وكلا آتينا حكما وعلما، وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير وكنا فاعلين، وعلمناه صنعة لبوس لكم لتحصنكم من بأسكم فهل أنتم شاكرون. ولسليمان الريح عاصفة تجري بأمره إلى الأرض التي باركنا فيها وكنا بكل شيء عالمين. ومن الشياطين من يغوصون له ويعملون عملا دون ذلك وكنا لهم حافظين. Jana katika darasa yetu ya kumzungumza mfalme Nabii Suleiman alayhi salam, tulikoma kwamba tayari Talqama ama tayari Balqis malikia wa Saba amefika katika mji wa Filistini, eneo la Al-Quds Sharif, na ameamua kutupa silaha zake zote na kumfuata Nabii Suleiman alayhi salam kama nabii, pamoja na kumwamini Mola mmoja aliyepwekeka na kuacha kuabudu jua ama kulisujudia jua. Tukafahamisha kuwa mwisho wa kisa cha Nabii Allah Suleiman baina yake yeye na Balqis ni kwamba pana mapokezi mawili kuwa alimuoa yeye, na kwa kuislimu kwake Balqis, Nabii Allah Suleiman akamkubalia aendelee na utawala wake sehemu za Saba, na ikawa yuaenda kila mwezi mara tatu kumtembelea, yani kila mwezi siku tatu akitoka Filistini mpaka Al-Yaman.
Akitandika mkeka wake, amrisha upepo twende kwa Balqis. Akakaa kule siku tatu, kisha akarudi zake katika maeneo ya Filistini, Al-Quds Sharif. Mapokezi ya pili ni kuwa alimuozesha ama aliyemuoa Balqis ni mfalme wa Hamadan. Na kadhalika katika hali hiyo Nabii Allah Suleiman alayhi salam akamkubalia aendelee na utawala wake, awe vile vile malikia sehemu za Saba katika nchi ya Al-Yaman, pamoja na kuamrisha ajengewe makasri matatu, Ghamdan na nimesahau mawili, Ghamdan na Baitun Salihin, makasri matatu. Almuhimu hayo ni majina, ni istilahi ziko, lakini makasri matatu ndio aliamua kujengewa, na hapo ikawa ndio mwisho wa kisa kulingana na maelezo ya Qur'ani na maelezo tulioelezewa na Bwana Mtume Muhammad na mufassirina namna walivyotufahamisha. Maagano yetu ya leo ni kumzungumza Nabii Allah Suleiman alayhi salam pamoja na majini mpaka kufika kisa cha uchawi, sihri. Mwenyezi Mungu azungumza, wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Suleiman wama kafara Suleiman walakinna ash-shayatina kafaru yuallimuna an-nasa as-sihra wama unzila ala al-malakaini bibabila Harut wa Marut wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bayna al-mar'i wa zawjihi wama hum bidarrina bihi min ahadin illa biidhnillah. Ili tufike huko, ningependa katika siku ya leo tuanze katika hikma ya Suleiman alayhi salam katika kuamua kesi alivyopewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, ili hilo litupeleke katika wawaritha Suleimanu Dauda, litutoe hapo litupeleke katika jumla ya utawala aliopatiwa Suleiman alayhi salam, ni mashaitani na majini kuweza kumtumikia vile anavyotaka yeye. Nadhani hilo litatupatia mwangaza ilikuwaje kuwaje mpaka kukaingia uchawi na sihri na uganga katika utawala wa Nabii Suleiman alayhi salam, mfalme Nabii Suleiman alayhi salam. Tulieleza ya kuwa Nabii Allah Suleiman alayhi salam babake ni mtume, ni Daud alayhi salam, Suleiman bin Daud, na nasaba yake yafika mpaka katika nyumba iliyojaa utumi. Nasaba yake ikiwa yafika mpaka kwa Yahuda, mtoto mmoja kati ya watoto 12 ya wa Nabii Allah Yaqub alayhi salam. Yaqub alikuwa na matumbo 12. Yusuf bin Yamin, Yahuda mpaka mwisho. Kwa hivyo Suleiman alayhi salam ni mwana wa Daud, ni mtume na ni mtoto wa mtume, na kizazi chake chafika mpaka katika nyumba ya utume, nao ni Yahuda. Yahuda ni mtoto wa Yaqub, Yaqub ni mtume, babake Yaqub ni Ishaq, Ishaq ni mtume, babake Ishaq ni Ibrahim, Ibrahim ni mtume. Kama vile tulivyofahamisha ya kwamba Suleiman alayhi salam alikuwa ni mfalme mtawala, Tena katika jumla ya watawala waliotawala dunia mzima, mashariki mpaka magharibi. Na kadhalika ni mtoto wa aliyekuwa mtawala mfalme. Nabii Allah Daud alayhi salam alipatiwa utume na alipatiwa ufalme. Mambo mawili ambayo yalikuwa hayakusanyiki wakati hono kwa Banu Israil kwa mtu mmoja. Hupatikana mtumi, kazi yake ikawa ni irshadat, kuongoza katika hukumu. Huyo amefanya hivi, hukumu yake nini? Mungu ataka nini hapa? Huwa ndio kazi yake mtume wakati wao. Na hupatikana mfalme wakati wa mtume ule yule ambaye yuko, ikawa kazi yake yeye ni kupambana katika kukomboa na kuendesha serikali na kupanga mikakati ya uchumi wa hakadha. Na ndiyo baada ya Nabii Allah Musa alayhi salam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika jumla ya mitume waliowatuma ni Shamuel ama Samuel. Kuna mitume wengi, kuna mtume Daniel, na Daniel ni mtume katika mitume waliokuja kuzikwa na ummati Muhammad, na habari zake ni ndefu. Tena waliokuja kuja kumzika ni masahaba. Kurudi katika Qasasun Nabiyina vilivyoandikwa na ulama, mfano wa Imam Ibn Kathir, utapata maelezo hayo, lakini hatuko huko. Ilikuwa si rahisi kukusanyika yote mawili kwa mtu mmoja. Utapata pana mtumi na wakati wake mtume yule pana mtawala. Wakati wa mtume aliyekuweko, mtawala aliyekuweko ni Talut. Walipomwambia mtume wao, tuombee Mungu atupatie mtawala, mambo ya zorota haya, hakuna mfalme wakati hunu, ni wewe tu umesimama na dawa yako, Mungu ataka hivi, Mungu ataka hivi. Mfalme yuko wapi? Akawaambia, idh qala lahum nabiyuhum inna Allaha qad ba'atha lakum Taluta malika. Mungu amewaletea Talut ni mfalme ambaye ataweza kupambana na Jalut. Mimi nimefanya kazi ya kuwajenga nyoyo, mfalme tayari huyu. Na Talut na yeye akawatia katika mitihani kuwatizama imani katika maelfu ya watu, kukabakia watu 313. Ile idadi ya vita, idadi ya masahaba waliopigana vita vya Badri. Inna Allaha mubtaliikum binaharin. Kwa hivyo kulikuwa na utawala, ufalme, kulikuwa na utume. Katika jumla ya wanajeshi waliokuweko katika jeshi la Talut ambaye ni mfalme mtawala, si mtumi. Utume ulikuwa huko kwa nani? Kwa Samuel ama Shamuel. Katika jumla ya wanajeshi waliokuweko ni Daud alayhi salam, na hapo alikuwa kijana barobaro, shabab. Kwa uhudari wa vita Mungu alomwezesha, ikawa yeye ndiye atapasua safu za kwenda kummaliza nani? Jalut. Na ndio Qur'ani yasema waqatala Daudu Jalut. Daud alikwenda kamuulia mbali Jalut katika wanajeshi wa Talut. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya tukio hilo asema tulimpatia Daud alhikmata, tulimpatia utawala na hikma, yani tukampatia ufalme na utume. Yakawa ni mwanzo kukusanyika mambo mawili kwa mtu mmoja wakati mmoja katika kipindi kama hiko. Nabii Allah Daud alayhi salam ambaye ni babake Suleiman alayhi salam, Mwenyezi Mungu alimruzuku watoto na ikawa akaa katika utawala wake na kutekeleza kazi yake ya utume kwa wakati mmoja.
Akihukumu kati ya Banu Israil kesi zao na kuendeleza serikali iliyokuweko katika mikono yake, na katika jumla ya watoto wake ambao alikuwa akiketi nao sana ni mtoto wake mdogo kabisa Suleiman alayhi salam. Hapa pana malmah, pana mazingatio ya ndani. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, ikiwa imethubutu ni hadithi ama ikiwa tutaipeleka tuithibitishe kwamba ni athar, katika suala zima la ulezi Mtume alayhi salatu wasalam alitufundisha sana. Kwanza alitupatia mawazo na fikra tuwe na shuur, kuhisi uzito wa majukumu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaweka katika shingo yako baada ya kukuruzuku mtoto. Pale unaporuzukiwa kizazi katika ndoa yako, Mtume Muhammad ana mengi ameyazungumza ili wewe mzazi uhisi masulia na uzito wa majukumu ambayo yako katika shingo yako, ili uweze kuingiwa na hamu utizame vipi utaweza kuyatekeleza majukumu kama yale. Mtume akisema kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Katika namna ya kutufundisha tule vipi, akituambia la'ibuhu sab'an wa adibuhu sab'an wa akhihi sab'an thumma utruk hablahu thumma utruk hablahu ala ghairihi. Ikiwa ni athari ama ni hadithi kwamba ule mtoto katika namna ya kutekeleza majukumu ya ulezi, cheza naye saba ile ya kwanza, anatoka kuzaliwa mpaka kiinukia mpaka kifike miaka 7. La'ibuhu sab'an wa adibuhu sab'an, akishatoka saba kwenda saba ya pili, pale anza kumfundisha nidhamu na adabu na kumzoezesha katika ibada. Mtume akituambia muru auladakum bisalati li sab'in wadribuhum 'alayha li 'ashrin, adibuhu sab'an. Saba ya tatu akhihi, mfanye ni nduguyo, ni mwenzako, waweza kutembea na yeye, waweza kumshika mkono. Kwa hivyo saba na saba 14, baada ya miaka 14 15 kwenda mbele, anza kumshika mkono na kuketi naye karibu, mfanye nduguyo, ili ayaone yale ambayo yapita kwako wewe kama mzazi wake, na yeye apate kuteka elimu amalia, practical. Pamoja na kuwa yuenda kusoma elimu theory kule, huandika mpaka akasinzia kwenye vitabu, na huku akirudi aweze kuona. Hivyo ndivyo alivyoamua Nabii Allah Daud alayhi salam kwa mwanawe Suleiman. Ikawa Nabii Allah Suleiman alayhi salam yuenda kugonga saba ya pili kuimaliza, kuingia saba ya tatu, miaka 14 12 kwenda 14 15, ilikuwa akimshika mkono akitembea na yeye na akiketi naye sana katika kikao cha hukumu. Anakiketi yeye akianza kazi ile kwenda kesi gani, na mwanawe Suleiman huyo yuko ubavuni. Pasi na shaka yule mtoto pamoja na utoto wake alionao, machezo yale ya kitoto, lakini pana mambo fulani yatakuwa akiyateka. Wewe hujasikia kisa cha mtoto alimshuka mtoto mwenzake akamlaza chini na akamwekea kisu kwenye shingo yake? Leo sikutadarakiwa na wazazi wake ama kuonekana na watu, ingelikuwa tayari ashafanyaje, ashamchinja. Kwa nini ana uadui naye? Ala, aona pale nyumbani huja mchinjaji, akamchukua mbuzi akafanyaje, akamchinja. Ndio kaambiwa mambo mengine hufai kufanya mbele ya watoto, wanasa wateka. Sasa ili wateke katika mazuri, tizama wewe yapi mazuri ambayo utaweza kusuhubiana na mtoto wako. Aketi katika kiti cha utawala akitoa hukumu Nabii Allah Suleiman alayhi salam, na yeye akiona, atizama, asikiliza, azoea. Siku hiyo katika kesi iliyoletwa kwa Nabii Allah Daud alayhi salam, Ni kesi ya mchungaji na mwenye shamba. Kesi ya mchungaji na mwenye shamba. Mwenye shamba amekuja amuelezea Nabii Allah Daud alayhi salam, ndiye mtawala, ndiye mtumi. Bwana, mimi nimekuja na kesi na huyu bwana, mbuzi wake wameingia katika shamba langu, baada ya kwamba matunda yametowesha, tayari kuvunwa, tayari kuliwa, tayari kutumiwa. Mbuzi wake wamekuja wametafuna tafuna, wameharibu haribu shamba langu. Nabii Daud alayhi salam akatoa hukumu akimwambia mwenye mbuzi, makosa ulioyafanya itabidi mwenye shamba achukue mbuzi wako. Umemharibia shamba lake, umetafuna mbuzi wako, umetafuna nini mazao yake yalikuwa tayari, yashakuwa tayari, baada ya kusubiri kwa muda mrefu kupanda na mpaka kuvuna, si jambo la mchezo na si sehemu ndogo. Kwa hivyo madamu mbuzi wako ndio waliotia hasara hii, mwenye shamba kufidia hasara yake, chukua mbuzi ukae nao. Nabii Allah Suleiman alayhi salam, kwa mapokezi ya kwanza yaliyoko, alikuwa yuko katika kikao hiko, akamwambia ghaira hadha ya Nabii Allah, ambia isokuwa hukumu hiyo, kuna hukumu nyingine yaweza kutoka hapo. Akamwambia ipi hukumu gani? Hapo ni kijana na miaka 12 kuelekea 14. Nabii Allah Daud amesonga katika umri. Amwambia mwenye shamba achukue mbuzi wa mchungaji, na mchungaji achukue shamba ya mwenye shamba, apande miti mpaka ifike pale ilipokuwa. Wakati itakapofika pale ilipokuwa na kutoa yale matunda yakawa tayari, mwenye shamba amregeshee mwenye mbuzi mbuzi wake, na mwenye mbuzi amregeshee mwenye shamba shamba lake. Itakuwa hakuna kutiana hasara. Lakini leo achukue mwenye shamba achukue mbuzi wa mchungaji kwa sababu wameharibu shamba lake, itakuwa mchungaji hana tena mali kama yale kabisa, ambapo mwenye shamba aweza akakaa na wale mbuzi kisha akarudi akaanza kulitengeza shamba lake. Sasa ili kupatikana kidogo balance kati ya sehemu mbili, mwenye shamba achukue mbuzi akae nao afaidike nao, na mwenye mbuzi aingie katika kibarua cha kulitengeza shamba la watu. Likifika pale lilipokuwa, hata kama baada ya muda gani ukadiriwe, amregeshee shamba lake vile lilivyokuwa katika matunda yake, na huku tayari yeye amefaidika na mbuzi wake, achukue mbuzi wake mchungaji. Na hukumu hiyo ndio hukumu Nabii Allah Daud alayhi salam akaikubali, na ikawa ni jambo ambalo litatuza jicho lake, kwa sababu alikuwa kiketi akitafakari, mimi umri umesonga, ufalme na utumi umekusanyikana kwangu mimi, wana nilionao hawa sijamuona yoyote ambaye ataweza kuingia katika wiratha hii, wiratha hunu wa kazi hini, kwa sababu sisi mitume haturithiwi mali, yale ambayo tuyaacha yote ni sadaka. Lakini hii kazi ya utume na hunu utawala, nani ambaye atakuja kukikalia kiti hiki? Lakini kuona mtoto wake Suleiman alayhi salam ameweza kufika na kuiva katika mawazo mpaka kuweza kutoa hukumu juu ya hukumu aliyoitoa yeye, na ikawa hukumu yake ataweza kuikubali, likatuliza jicho lake na likatuliza moyo, roho yake. Mapokezi ya kwanza. Mapokezi ya pili, yasemekana kwamba Suleiman alayhi salam ilikuwa hayuko katika kikao, yuwaja mara aona mwenye mbuzi arudi na majibu tu madogo, kalbu yule kilabu. Vipi? Sema kulikuwa na kesi kwa babako bwana. Kesi gani? Wakamwelezea, tumekwenda Mwenye shamba amepeleka mashtaka kwamba mbuzi wetu wameingia katika shamba lake, wameharibu haribu. Babako ameamua kwamba hukumu ni wachukuliwe mbuzi wapatiwe mwenye shamba kama fidia yake ya kumharibia shamba lake. Abdullah Suleiman akasema, wallahi lau ningelikuwa pahala pake babangu, mimi ndio mtawala wenu, ningeliwahukumia kwa hukumu isiyokuwa hukumu hiyo. Habari zikafika kwa Nabii Allah Daud alayhi salam. Akamwambia Suleiman, njoo njoo njoo, mbona mmesikia amri kadha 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 kadha? Akamwambia kweli mmesema hivyo. Ambe hatuambie ni hukumu gani utakayoitoa? Ndio wakaitoa hukumu hiyo. Habari hizo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aeleza katika Qur'an akisema katika Suratul Anbiya aya ya 78, wa Dauda wa Sulaimana idh yahkumani fil harthi idh nafashat fihi ghanamul qaum wa kunna lihukmihim shahidin. Na Daud na Suleiman, idh yahkumani, wakati walipokuwa wahukumu wote wawili, fil harthi, kuhusu shamba, idh, kipindi ambacho nafashat fihi ghanamul qaumi, walikwenda wakaingia katika kipindi cha usiku mbuzi wa watu wakachafua shamba la watu. Wa kunna lihukmihim shahidin, na sisi tulikuwa katika hukumu yao ni wenye kushuhudia, tukiona twajua yapi yaendelea, huyu ametoa hukumu gani na huyu ametoa hukumu gani. Mola Subhanahu wa Ta'ala asema fafahamnaha Suleiman, tukamfahamisha ile masala vizuri Suleiman. Wa kullan ataina hukman wa ilma, na wote wawili Daud na Suleiman tumewapatia hukman, utawala, wa ilman, na uchumi. Wasakharna ma'a Daud aljibala yusabbihna wat-tayra wa kunna fa'ilin. Wa'allamnahu san'ata, utawala Nabii Allah Daud ni kwamba masala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa alimpatia zaidi hikma Nabii Allah Suleiman kwa kumfahamisha utatoa hukumu namna gani, ili iwe ndiyo madkhal, kiingilio cha kuingia katika wiratha wa kuweza kumiliki kiti alichokikatia babake Daud alayhi salam. Ndio Mwenyezi Mungu asema wawaritha Suleimanu Daud. Mwenyezi Mungu alipomweka Nabii Allah Suleiman katika kiti kama hiko, alimpatia kila kitu kama tulivyofahamisha. Na katika jumla ya aliyopatiwa ni kutumikiwa na majini na mashaitani vile anavyotaka yeye watumike. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wa minashayatini man yaghusuna lahu wa ya'maluna 'amalan duna dhalika wa kunna lahum hafidhin. Na katika mashaitani man yaghusuna lahu, pana wale ambao wampigia mbizi Suleiman alayhi salam, wa ya'maluna 'amalan duna dhalika, na wafanya kazi nyingine zisizokuwa hizo, wa kunna lahum hafidhin, na tulikuwa sisi ndio wenye kuwalinda wale majini wasije wakatoka wakakeuka katika utawala wa Suleiman. Ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye atakayewalinda na atakayewahifadhi mashaitani na majini wasije wakakeuka katika utawala wa Suleiman alayhi salam, ina maana habari za uchawi zinazozungumzwa katika utawala wa Suleiman alayhi salam ni habari ambazo si za hakika kwamba aliyeanzisha uchawi na sihri haswan nani? Ni Suleiman. Uchawi wa Suleiman bwana, kitabu bwana, pana maelezo tutakuja nayo. Nabii Allah Suleiman alayhi salam, kwa kuwa Mwenyezi Mungu tayari ashamchagua katika jumla ya mambo ambayo aliamua kuyafanya mwanzo mwanzo wa utumi wake na utawala wake ni kuijenga Baitul Maqdis. Kuijenga Baitul Maqdis. Aliijenga vipi? Ina tarehe gani Baitul Maqdis? Waliomjengea ni nani? Kisha ndio tuje katika kiti cha utawala wake na uchawi waanza kutengezwa na wanaotaka kuchefua jina la utumi wa Suleiman na wanaotaka kuchafua utawala wa Nabii Allah Suleiman alayhi salam. Wajua, ukiwa katika kiti cha utawala pana propaganda kadha wa kadha waweza fanyiwa, waweza editiwa, waweza tumiliwa watu wako katika fitna Zilopelekea mpaka Sayyidina Uthman bin Affan kuuliwa ni waliokuweko katika utawala wake katika Banu Umayya, ambao walikuwa wakitoa hukumu na wakiitumia ile serikali ya Sayyidina Uthman vile wanavyotaka wao kushibisha matumbo yao, na hali ya kuwa Uthman mwenyewe hana habari kama hizo. Ndio zile hamasa zikapanda zikapanda zikapanda, kishtukizia dola ishachafuka mpaka watu kuweza kuja kuruka ukuta wa nyumba yake na kummaliza, radhiallahu anhu. Sasa na wakati wa Suleiman alayhi salam, hayo pia yalikuwa yataka kufanyika. Tutupe uchawi katika ufalme wake na utumi wake, tupate kusingizia kwamba uchawi na sihiri na ibada ya kuabudu visokuwa Mungu ni katika mafundisho na wiratha tuliopata kwa Suleiman aliounukuu kutoka kwa nani? Kwa Daud alayhi salam. Lakini hayo insha Allah taala, Baitul Maqdis alijenga vipi na ina tarehe gani Baitul Maqdis mpaka kufika kwa Nabii Allah Suleiman alayhi salam, na waliomjengea ni nani na walimjengea akiwa katika hali gani? Kisha tuingie katika kisa kamili cha sihri katika kiti ama utawala wa Nabii Allah Suleiman alayhi salam. Mwenyezi Mungu atuwafikie, atujalie kila la khairi, atuepushie kila la shari. Nadhani tunazo Jumamosi, tunao Jumatano na Alhamis biidhnillah taala. Jumatano na Alhamisi tutaweza kuhitimisha kwa vile tutakavyoafikiwa. Ikiwa kisa tumeweza kumaliza, ikiwa hatukuweza kumaliza, insha Allah taala tutajaribu kuweza kukibanabana, iwe siku mbili hizo itakuwa tuweze kuhitimisha habari za Nabii Allah Suleiman alayhi salam. Mwenyezi Mungu atupe riziki za halali, atupe zenye kututosha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe duniani mazuri na akhira mazuri, na atuokoe na adhabu ya moto. La ilaha.